Leo mwenye kitabu anasema ahkamu li'an, hukmu za li'an. Baada ya kufanyika jambo la li'an, linalofuatia ni jambo gani au linalotokea linakuwa ni jambo gani baada ya li'an kufanyika? Mwanamume ashamuona mke wake na mimba na akaamua kuikataa na kuikanusha mimba kama ile na akaweza kuchukua uamuzi wa kuja katika msikiti wa Aljami' mbele ya watu, akaja akaapia kile kiapo ambacho kwamba tumekitaja juzi na jana, akamkanusha mtoto kama yule na kusema kwamba ashhadu billahi inni la minas sadiqina fima ramaitu bihi zawjati min az-zina. Baada ya hapo mwanamke naye akapanda mimbar akakataa kwamba madai ya mwanamume ni kweli, akasema kwamba ni urongo. Kwa hiyo linalotokea baada ya hapo, mwenye kitabu anasema idha qadhafa az-zawju zawjatahu almuhassana bizina fa imma an ya'tiya bilbayyinati wa hiya arba'atu shuhada yashhaduna annaha zaniya wa illa wajaba alayhi haddu alqadhfi 80 jalda au yaqumu billi'ani wa yadra'u an nafsihi alhadd. Anasema kwamba wakati mwanamume anapomsingizia mke wake, tena mke ambaye kwamba ni almuhassana, kama tulivyoelezea katika darsa ya nyuma, watu katika zinaa ni sampuli mbili. Kuna wengine wanaitwa azani almuhsan na wengine wanaitwa azani alghair almuhsan au azani ghair almuhsan, mzinifu ambaye kwamba ameoa na mzinifu ambaye kwamba hajaoa. Hawa wawili hukumu zao ni tofauti. Sasa huyu mwanamume anapomsingizia mke wake ambaye kwamba taban ameolewa, huyu atakuwa ni azani almuhsana. Mwanamume akimsingizia mke wake kwa zinaa, fa imma an yatia bilbayina, imma alete ushahidi, wa hiya arba'atu shuhada yashhaduna annaha zania, kama tulivyosema ni mashahidi wangapi? Mashahidi wanne. Annaha zania, kwamba mwanamke amezini. Wa illa wajaba alayhi haddul qadhfi 80 jalda, ama asipoleta watu wanne kushuhudilia kwamba mwanamke amezini kweli, basi yeye mwanamume atapigwa mboko ngapi? 80, kwa sababu haddul qadhfi 80 jalda, adhabu ya mwenye kusingizia mtu kwamba amezini asipoweza kuthibitisha kuleta ushahidi ni mboko 80. Sasa mwanamume anaposema kwamba mke wake ni mzinifu, ni imma alete mashahidi kwamba huyu mwanamke amezini, ama yeye atapigwa mboko 80. Na ikiwa atakataa kupigwa mboko 80 na hana mashahidi, basi au yaquma billi'an wa yadra'u an nafsihi alhad, asimame na kufanya jambo la li'an, afanye mulaana. Ndio hiyo. Kwa hiyo unapomwona mke wako ana mimba na wewe ukatae kwamba huyu mwanamke mimba aliobeba si yangu, mambo yako ni mawili uyafanye. Jambo la kwanza ni ulete mashahidi kwamba huyu mwanamke amezini, ili mwanamke achukuliwe adhabu, achukuliwe hukumu. Usipoleta mashahidi, wewe mwanamume ambaye kwamba umethubutu kusema kwamba mke wangu amezini, wewe utapigwa mboko. Ili uepukane na hizi mboko 80 za kusingizia, sasa wewe mwanamume lazima usimame ufanye li'an, uje msikitini kwa idhni ya hakim. Taban, ukiamua kufanya jambo la li'an lazima uende kwa kadhi wa Kiislamu au hakim wa Kiislamu, uende ukamwambia hakim, bwana, mimi nina kadhia baina yangu mimi na mke wangu, na kadhia nilionayo mimi nataka kukanusha mtoto aliye naye mke wangu kwamba si wangu, kwa hiyo mimi nataka kufanya li'an. Sasa kadhi ndiye atamwambia kwamba sasa wewe utakuja siku fulani tufanye sherehe yako ya li'an. Kadhi ataitisha watu, watu watakuja msikitini siku hiyo, yeye bwana atakuja atafanya li'an. Kwa hiyo hiyo tumeeleza, lakini sasa ndio imekuja katika darsa Ni kwamba mwanamume anapomsingizia mke wake kwamba mtoto si wake, ni kumaanisha kwamba mwanamke amezini. Na mwanamume anapomsingizia mke wake kuwa amezini, ni wajibu wake kuleta mashahidi wanne ambao kwamba tumesema ni wote wanne wawe wameshuhudilia dhakari ikiingia ndani ya farji, kila mmoja ameona dhakari iko ndani ya farji, ndiyo mwanamke achukuliwe hukmu ya azania almuhsana. Mwanamume asipoweza kufanya jambo kama hili, atafaa achukuliwe yeye hukmu. Ili apinge hukmu ya yeye kuchapwa mboko, itamlazimu yeye asimame afanye li'an, ashuhudilie katika mimbar kwamba mimi nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mke wangu amezini. Ashhadu billahi inni la minas sadiqina fima ramaitu bihi zawjati minaz zina, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli katika lile nililosema kwamba mke wangu amezini, mimi ni mkweli. Mara nne. Na mara ya tano atasema wa anna la'nata Allahi alayya in kuntu minal kadhibina. Naam, na laana ya Mwenyezi Mungu inishukie kama mimi ni mrongo katika yale ambayo kwamba nimeyasema. Mwanamume akishakumaliza kufanya hivyo, sasa mwanamke naye atapanda mimbar aje aseme kwamba ashhadu billahi innahu la minal kadhibina fima ramani bihi minaz zina, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyo mwanamume ni mrongo katika kule kunisingizia kwake kuwa mimi ni mzinifu. Aseme mara nne, kisha mara ya tano aseme wa anna ghadab Allahi alayya in kana min as-sadiqina, ghadab na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinishukie mimi ikiwa mimi ni nini, ikiwa mimi ni mrongo na ikiwa mwanamume ni mkweli. Ndio hii hapa anasema kaifiyatul li'an, namna ya kufanya li'an. An yaqula az-zawju 'inda al-hakimi au naibihi annahu yattahimu zawjatahu bizina, ni mwanamume aende kwa hakim ama naibu wa hakim aende akamwambie inni attahimu zawjati bizina, mimi namtuhumu mke wangu kwamba amezini. Fayabda'u az-zawju bil-li'ani, mwanamume itabidi aanze kufanya li'an kama tulivyosema. Wayusannu an yakuna fi makanin tajtami'u indahu an-nas kalmimbar ba'da salati al-'asri fi al-jami', na ni sunna wakusanyike mahali ambao wanakusanyika watu wengi kama katika mimbar, iwe baada al-asri katika msikiti mkubwa. Fayaqulu ashhadu billahi innani la min as-sadiqina fima ramaitu bihi zawjati min az-zina wa anna hadha al-walada min az-zina wa laysa minni, aongeze kwamba huyu mtoto si wangu bali mtoto ni wa zina. Yaqulu dhalika arba'a marratin wa qabil wa qila yaqulu dhalika arba'a marrat, atasema maneno hayo mara nne. Wa qabla al-khamisati ya'idhuhu al-hakimu au al-qadhi au naibihi nadban kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Akimaliza kutoa shahada nne, la mwisho la tano ni kusema na laana ya Mwenyezi Mungu inishukie mimi kama mimi mrongo. Lakini kabla ya kuleta laana, neno la tano, kwanza hakim afaa na ni sunna amwedhe huyu mwanamume, ambaye bwana, haya wewe uenda kutia kiapo ambacho kwamba kitakubakia maishani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kuna hisabu. Kwa hiyo ittaqillah, na adhabu ya Mwenyezi Mungu kesho ni kubwa, na adhabu ya kumsingizia mtu kuwa amezini hiyo si adhabu ya kawaida. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu, bado piga ngapi? Piga fikra, uangalie kwamba unaoyasema hutokwenda kuyajutia kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakim atamwedhea, asema hiyo ni sunna kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amwambia ittaqillaha fa inna adhaba dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, ogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu adhabu ya akhira ni kubwa kuliko adhabu ya dunia. Sasa yeye pengine lililompelekea yeye kwenda kufanya li'an ni kwamba amemwambia mke wake, wewe mke wangu wewe ni mzinifu, huyo mtoto hata si wangu. Mwanamke akaenda kushtakia kwa nani? Kwa hakim. Mwanamke akaenda kushtakia kwa hakim, mume lazima ataitwa. Akiitwa sasa ataambiwa haya mambo mawili lazima ufanye moja, lete mashahidi wanne ambao kwamba wameshuhudia dhakari ya huyo mwanamume aliozini na mke wako, dhakari yake imeingia katika tupu ya mke wako, ambao kwamba watu wanne wamefanya nini? Wameona, ama watatu, wewe ni wanne, ili tupate kumhukumu huyu mwanamke ambaye kwamba umemsingizia kwamba amefanya zina. Bila ya hivyo wewe utakula mboko. Sasa pengine yeye ni neno amelisema, sasa hakimu amemshika ataka kumtia adabu, pengine sasa aogope adabu ya kuchapwa mboko 80 Arami za kusingizia, asema afadhali mpande mimbar nifanye li'an. Sasa ndio hakimu atamwambia, bwana, yaogopa Mungu, adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhera. Kwa hiyo namna hiyo, baada ya hakim kumwedhea, sasa ndio mwisho atasema wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibina, laana Mwenyezi Mungu inishukie ikiwa mimi nitakuwa ni mrongo katika haya ambayo kwamba nimeyasema. Haya yote yanafahamisha kwamba haya mambo si mambo ya mzaha, wala si mambo madogo, wala si mambo ya kawaida kwamba eti mtu wakati wote aamue aseme chochote, bali lazima tuchunge alfadhi zetu, tuchunge ndimi zetu, tuchunge yale ambayo kwamba twayatamka. Usiende mahali popote ukaenda ukasema chochote. Ndio hiyo atasema mara nne kabla hajatoa laana kwake yeye. Hakim atampa mawaidha, atamwambia bwana, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufahamu kwamba adhabu ya dunia ni ndogo sana kuliko adhabu ya akhera. Afadhali ukachapwe mboko 80, pengine umekosea, umetamka tamshi ambalo kwamba limekulenga manake na limekuangukia. Kwa hiyo afadhali uchapwe mboko 80, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa safi. Lakini lau utaruka upande mimbar ufanye li'an, basi fahamu unapokwenda ni pabaya zaidi. Akisha kuelewa na hakim ndio atarudi atasema wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibin. Naam. Sasa baada ya yeye kumaliza viapo vyake vitano, atashuka na mwanamke naye atapanda, atasema ashhadu billahi innahu la minal kadhibina fima ramani bihi minaz zina, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mwanamume ni mrongo katika yale ambayo kwamba amenisingizia kwa mimi nimezini. Atasema hivyo mara nne. Mara ya tano atasema wa alayya la'nat wa alayya wa anna ghadab Allahi alayya in kana min as-sadiqina, na laana au ghadab, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinishukie mimi ikiwa huyo mwanamume ni mkweli. Naam. Yusannu taghlidhu bil-lafdhi wa bil-zamani wa bil-makan. فاللفظ كان يقول أشهد بالله الذي لا إله إلا هو، والتغليظ بالزمان كبعد العصر، والتغليظ بالمكان كان يكون في المدينة في المسجد من على المنبر. Anasema lazima hakim avifanye vizito vitu vitatu, yale matamshi mwanamume ambaye kwamba atayatamka kwa ajili ya kumfanyia li'an na kuthibitisha zina na kukataa mtoto wa yule mwanamke, lazima kauli zake ziwe nzito. Ndio tukaambiwa kauli ni zile zile ambazo kwamba zimekuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisata anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamisatu anna ghadab Allahi alayha in kana min as-sadiqin. Hizo ni aya zimekuja mwanzo wa Suratul Nur. Kwa hiyo kufanya taghlidh na kuyafanya mazito maneno lazima yaje vile vile katika yalivyokuja katika Qur'ani. Na jana tulisema kwamba haifai kubadilisha, badala ya kusema ashhadu billahi useme uqsimu billahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo, kuapa kwa Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini alfadh za al-la'n au za al-li'an zimekuja kwa nas, fahiya kama hiya, lazima ziwe hivyo hivyo. Wala budda min at-taghlidh bil au bizaman, lazima zama pia wakati wa kufanywa li'an lazima uwe mzito. Ndio nasema wakati mzito ni baada al-asr. Wala budda min at-taghlidh bil makan, na lazima mahali inapofanywa li'an iwe ni mahali nzito vile vile. Asema kan yakuna fil jami' wa min ala al-minbar, iwe ni katika al-jami'. Al-jami' ni msikiti, lakini si msikiti tu wa kawaida, ni msikiti ambao kwamba huu ndio msikiti mkubwa katika mji, msikiti ambao kwamba uswaliwa Ijumaa, msikiti ambao wajulikaniwa kuwa huu ndio al-jami' al-kabir fil balda. Kwa hiyo iwe katika msikiti mkubwa, tena msikitini bado apande wapi? Apande mimbar ili tuweze kufahamu mambo haya si mambo madogo, na ni lazima binadamu hasa Muislamu achunge alfadhi zake na achunge matamshi yake, na analolisema awe amelipigia mahesabu mara milioni. Naam. Anasema aqallu adadin yashhadu li'an arba'atu ashkhas, idadi ndogo ambayo kwamba Ndio lazima ishuhudilie tendo hilo la li'an ni watu wanne. Yani tumefanya li'an, tumefanya baada al-asri, tumekuja msikitini, msikiti ambao kwamba unatakaniwa mkubwa kuliko msikiti wote, lakini kwa bahati mbaya tumekuja baada al-asri, watu wote washatoka, hakuna mtu amebakia, ni yeye mwanamume na huyo mwanamke na kadhi. Haijatosha, lazima kupatikaniwe watu pale, aqallu adad, idadi ndogo ambayo kwamba lazima ipatikaniwe ni watu wangapi? Watu wanne lazima wawepo hapo, ambapo haya si mambo ya kawaida, ni mustahili kukosekaniwa watu. Vile watu wanavyopenda manake kuona mambo ya ajabu ajabu, na wengine walivyokuwa manake wanapenda umbea na usabasi. Hey, hapo ni kujazana mpaka hiyo aljamia itakuwa haijawahi kushuhudilia idadi hiyo ya watu kuswali, itafurika hiyo. Na bila shaka kadhi ya mahakimu atakuwa ashatangaza kwamba haya jamani, yeye ashatoa katika gazeti ama ashatoa katika vituo vya habari kwamba haya tutawatangazia kwamba siku fulani, tarehe fulani, wakati fulani, katika aljamia fulani kutakuwa na li'an. We tutaka kuiona hiyo, kosa uchekwe, nakwambia kila mmoja atafanya nini? Atakuhudhuria. Lakini ikitokezea bahati mathalan hakimu hakutangaza, na pengine hakimu atataka kudhibiti ile jambo, alihifadhi, alistiri, lakini kwa uchache watu wanne wasikosekaniwe. Kwa hiyo ikiwa hakimu mwenyewe ataamua kufanya hivyo, awachukue tu watu wanne ili apate kupitisha wajibu, pia ni vizuri. Man satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumstiri Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye siku ya Kiyama atamstiri. Mlango wa li'an umeishia hapo. Inshallah katika darsa inayokuja tutasoma ma yataratabu ala li'an, yale yanayofuatia na yanayolazimika na yanayohukumika katika li'an au baada ya kufanyika li'an inshallah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla hujapokea maswali kwanza huwa tujibu yale maswali ambayo kwamba yamekuja katika mitandao ili tusiyasahau, kwa sababu wenyewe hawako hapa. Leo tutajibu swali moja peke yake. Ndugu yetu anasema, mimi nimeachwa nikiwa ni mjamzito. Sasa ikiwa ni mjamzito na mimba nimeachwa, eda yangu yaisha namna gani? Tumewahi kusema mara kadhaa hapa, tusishangae na suala lolote ambalo kwamba twaulizwa, wala mtu asishangae suala lolote ambalo kwamba mwenzake ameuliza kwa shekhe ama kwa ustadhi ama kwa imamu, kwa sababu watu ni tofauti katika level zao za Uislamu, watu ni tofauti katika mustawayati zao za ilmu na kujua. Kwa hiyo sisi kwetu ni kawaida kwamba twajua, kila mmoja ajua kwamba mwanamke aliyeachwa na ana mimba fa iddatuha biwad'i alhamli. Mwenyezi Mungu anasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidhn wa ulati alahmal ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Ulatu alahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna, wale wenye mimba na wajawazito ajaluhunna, kumaliza eda zao, an yad'na hamlahunna, ni kufanya nini? Ni kuzaa zile mimba zao. Kwa hiyo tupenda kumweleza dada yetu huyu kwamba ikiwa mwanamke ni mjamzito akaachwa hali ya kuwa ana mimba, basi eda yake ni kwa kuzaa mimba kama ile. Wakati wowote atakapozaa, idha nfasala alwalad bilkamil min awwal ma yanfasil aludhu alakhir min alwalad fa min huna intahat alidda, pale kiungo cha mwisho cha mtoto kitakapotoka katika tumbo la mama, basi eda yako we mwanamke ulioachwa imefanya nini? Imemalizika hapo. Sasa itategemea kwamba uliachwa kwa siku ya kwanza ya mimba, ama uliachwa katikati ya siku za mimba, ama uliachwa kwa siku ya mwisho ya mimba. Mume wako amekwambia, bwana, mimi inshallah taala kulingamana na haya maisha, mimi naona mimi na wewe hatuendani tena. Kwa hiyo mimi ukijifungua tu nishafanya nini? Nishakuacha. Pap, mwanamume akimaliza kauli, mwanamke ameanza kulia, wa kunini? Mume wangu naumwa. Haya sawa, bado wafaa kuniita mume wangu, lakini fahamu pale pale ukimaliza kuzaa tu hakuna tena cha mume wangu. Eda imefanya nini? Imekwisha. Na haswa ikiwa talaka zimekuwa ni tatu, basi ndio hakuna tena kabisa cha mume wangu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa na mimba inapokuwa ameachwa, eda yake ni kwa kuzaa. Mtoto akishakumalizika kutoka yeye mzima amemalizika, basi mwanamke kama huyu ameachika.
Na ni kama tulivyosema, ikiwa umeachwa kwa siku ya kwanza ya mimba, basi eda yako ni miezi 9 mpaka uzae. Na kama itakuwa mimba yako yaenda miaka 2, basi eda yako ni miaka 2. Na kwa bahati kama umeachwa baada ya siku 2 au siku moja au masaa mawili utajifungua, pale ukijifungua tu wewe eda yako imefanya nini? Imekwisha. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam alhabib.
Kuuliza ustazi, kusema na kama mwanamke sahii anazini,
Sijasikia kabisa habibi.
upate mke wako anazini,
Umpate mke wako alizini. Ehe.
mpaka watu wanne washuhudie, unajua uko ndani pata wewe uko juu. Sasa wewe ukitaka utoke wewe tafuta watafuta watu nyumbani, utakuta wameshamaliza, wameshafuta haja zao,
Washaenda zao, washakimbia. Kazi imeisha.
lazima sababu hawezi kusubiri mpaka watu wanne waje wafahamu makosa.
Hayo ndiyo tunayotarajia kuyasikia. Nasema kwamba sheria inasema ukimuona mke wako kitu kimeingia ndani yeye na mwanamume pale, wewe umekwenda umeona, sheria haijakupa ruhusa wewe useme kwamba mke wako ni nini? Ni mzinifu. Mpaka ufanye nini? Mpaka upate watu wengine watatu baada ya wewe, na wao waje waone kwamba kitu kiko wapi? Kiko ndani. Hivyo ndio sheria ilivyo. Sasa shekhe asema wewe umetoka ulipo, ukija mke wako yuko juu, jamaa yuendelea na kazi, na wewe umeona. Sasa utoke pale ukimbie uende ulete watu wengine watatu, mpaka ukija karamu hii imeshaliwa, si ndio? Ukija game imemalizika. Sasa utafanya nini? Hapa nataka tufahamu kitu kimoja. Kitu kilioko hapa, nataka tuelekeze akili zetu katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria yake. Mwenyezi Mungu hataki idhara kwa mja wake. Tufahamu nukta mbili. Ya kwanza ni hiyo, Mwenyezi Mungu hataki idhara kwa waja wake. Ile maana ya kuwa wewe umeona hujatosha wewe peke yako, lazima ukatafute watu wanne waje waone. Hii yote ni Mwenyezi Mungu kutia asuuba na uzito katika jambo kama hili, ili lisipate kufanya nini? Lisipate kudhuhiri na lisipate kutoka. Sote twajua kisa cha yule aliyokuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah inni zanait. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alirudi naye akarudi naye, ya halla fakhadtaha halla kadha halla kadha, yani yamregesha mara kadhaa, ili Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ataka kutoa lile jambo lifanye nini? Lisifanyike. Sijui kama tuko pamoja, tuelewana, tufahamiana tunavyosema. Yani halitakaniwi hili jambo lidhihiri, wala halitakaniwi hili jambo lithubutu, ndio likawekewa uzito namna hii kwamba wewe uondoke uende ukatafute watu wanne, na alhamdulillah na inshallah taala ukija wakute washafanya nini, washaenda zao, kwa sababu hili si jambo rahisi, wala si jambo la kawaida, wala si jambo zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka lisifanyike, lisidhihiri. Lakini sasa hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sasa ustadhi, ikiwa mimi nimeona mke wangu yuazini na mimi Mwenyezi Mungu hataki lije lidhihiri, sasa mimi nifanye nini? Naam, hapa ni muhimu pia ufahamu ni kwamba wewe ambaye kwamba umeona, umeshuhudilia mke wako amezini, sasa wewe lako imsakum bima'rufin au tasrih biihsan, mwache tu, kuna shida gani? Ama wewe kutibika kwako duniani, ama wewe kupata pepo ni mpaka uthibitishe kwamba mke wako amezini? Hakuna ulazima huu. Najua pengine kwa wengine haya ni mazuri na kwa wengine pengine haya ni ya hamasa. Ustadhi wewe wazungumza mazungumzo gani? Mimi nimuone mke wangu amezini kisha eti mimi nimwache tu nende zangu hivi hivi, iwe imepita namna hii? Naam, mwache hivyo hivyo, hiyo imepita hivyo hivyo, na thawabu yako kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Wewe una mangapi wataka Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama akustiri? Ama kuna binadamu anaweza kutoka akisema kwamba mimi niko safi katika dunia, sina kitu ambacho kwamba nahitaji stara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna binadamu huyo. Kwa hiyo wewe mstiri yule mwanamke, ni kweli hutoweza kukaa naye. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye amehakikisha kwamba yuwazini, isipokuwa khabithi al-amal, isipokuwa the youth. Mwanamume ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye kwamba amehakikisha na amemwona kizini, huyu ni the youth. Na hatusemi haifai na wala hatusemi ni haramu wala hatuhimizi kwamba mwache, la. Ukiweza kumstiri ule mwanamke na uendelee naye kama mke wako, basi wewe umefanya stara kubwa zaidi. Manake kuna ile stara ya kwamba umemuona kisha hukuleta mashahidi wala hukusema wala hukumwambia mtu, lakini wewe umefanya nini? Umechukua virago vyako. Hiyo ni stara bado.
Lakini kuna ile stara kwamba nimemwona akizini, sasa huyu mimi namstiri, wacha kuenda kupelekea watu kuambia kwamba amezini, hata mimi kumwacha pia simwachi, mimi bado nitaishi naye, hakuna ubaya wala ndoa haifanyi nini, haivunjiki. Hili pia ni muhimu lijulikaniwe. Umemuona mke wako amezini, je, ndoa yako yavunjika? Ndoa yako haivunjiki. Hapo tu kuna masala mengine ambayo kwamba yanataratab juu yake ambayo pengine hatutoyaeleza hapa. Kuna masala ya al-istibra. Masala ya istibra ni mwanamke ambaye kwamba ameingiliwa na mwanamume mwingine asiyekuwa mume wake. Sasa na umehakikisha kwamba huyu mke wangu mimi ameingiliwa, na una uhakika kwamba huyu mke wangu hana mimba yangu. Sasa hapo kuna kitu kinaitwa al-istibra. Asije kuwa mke wangu alipoingiliwa na ule mwanamume mwingine amepata nini? Amepata mimba. Kwa hiyo hayo ni masala yako sampuli yake, tutayaeleza kwa siku zake inshallah kwa urefu. Sasa hii tumeagusa tu kwa juu juu. Ashahid, hakuna lazima kwamba ukimwona mke wako yuwazini ati uende ukaeneze barabarani, ukimbie ulete mashahidi wanne haraka haraka, wengine washika mashati wavuta, twendeni bwana kabla ngoma haijaisha mkaone. Wewe maadamu ushamuona sasa uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Ukiamua kumwacha mwache bwana, haya wewe kwa hili ulilofanya, wala usikasirike, wala usifanye hamasa, wala usiende kumuua mwanamke wa watu, wala usiende kumtia mangumi. Kisha amezini, basi wewe chukua kishati chako ufanye nini, utoke nacho. Hivyo ndivyo ilivyo, na ni muhimu turidhike nayo hayo, manake haya ni ya hamasa na nyoyo zinainuka, hasira, na wengine pengine tutafikiria hiyo moment sijui itakuwa namna gani hiyo wakati huo, hiyo mawqif ni nzito sana. Kwanza wewe mwanamume ambaye kwamba una hamasa na una mahaba na mapenzi na mke wako, wewe utaweza umuone mke wako yazini na mwanamume ati wewe uondoke kwenda wapi? Nenda kutafuta mashahidi ya uondoke shekh, wewe utauana naye yule mume pale pale. Lakini subra ni muhimu. Ukiacha shida, ukiacha vita, hakuna lazima upigane, wala hakuna lazima uuane, wala hakuna sheria kwamba eti ukishika mwanamume yuazini na mke wako muue. Hakuna kitu kama hicho. Sheria iko mahali pake. Sheria ya Kiislamu ni umpeleke kwa mahakama, kwa kadhi, bwana huyu amezini na mke wangu, wale wawili wachukuliwe hatua, wachukuliwe hadi ya Kiislamu. Lakini tahadhari, usiende ukaangukia katika shimo baya mpaka upate watu wangapi? Watu wanne. Hakadha. Naam habibi.
Ustadh, kuna fatwa kwamba mwanamke akiwa mjamzito talaka ipite.
Hakuna kauli hiyo. Mwenyezi Mungu asema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, na wenye mimba eda yao ni kwa kufanya nini? Kwa kuzaa. Si Mwenyezi Mungu ashathibitisha kwamba wenye mimba pia wanaachika? Tuko pamoja? Aya katika Qurani, wenye mimba eda yao ni kwa kumaliza kuzaa. Mwenyezi Mungu atasemaje kwamba wenye mimba eda yao ni wazae, kisha sisi tupate mwanachuoni ambaye kwamba ni habrul umma atuambie kwamba talaka mwanamke akiwa na mimba haishuki? Tumeelewana hapo? Tumefahamiana zinazopingana? Mwenyezi Mungu anathibitisha mwanamke mwenye mimba eda yake ni kwa kuzaa. Eda ya nini? Eda huja wakati gani? Sina kiacho. So Mwenyezi Mungu athibitisha kwamba mwanamke akiwa na mimba yafanya nini? Yuachika. Tuko pamoja alhabib. Kwa hiyo hakuna kauli ya kwamba mwanamke akiwa na mimba haachiki. Hii ni kuwapa wale makhabithi nafasi ya kuchezea talaka wakati wake zao wakiwa na mimba na kuwatesa wanawake. Kwenda zako nimekuacha talaka tatu, kila siku kwenda zako nimekuacha talaka mbili, kwenda zako nimekuacha talaka nne. Na mwanamke ana mimba maskini yuateseka na ile mimba na bado yeye muongeza mateso, akitarajia kwamba talaka wakati mwanamke akiwa na mimba haifanyi nini? Haishuki. Hakuna talaka ambayo haishuki wakati mwanamke akiwa na mimba. Sidhani kwamba kutakuwa na kauli ya kuwa talaka wakati wa mimba haishuki, lakini kwa madhhabi ya Imam Shafi'i talaka wakati wa mimba inafanya nini? Inashuka. Allahu a'lam. Naam habibi. Naam, Sheikh ameongezea anasema hakuna mahali kumechungwa haki za ubinadamu katika ulimwengu mzima kuliko ilivyochungwa katika sheria ya Kiislamu. Ndio hizo zote zikae kwa uzito uzito. Katika kuiba kukipatikaniwa shubha kidogo hakuna kaida katika usul fiqh inasema tudrau alhududu bishubuhat, ile mipaka na adhabu na iqabu za kisheria zaondoshwa haraka haraka kukipatikaniwa shubha tu kidogo. Ndio wakati mtu katwa mkono kumewekwa masharti mengi, Kile kilichoibwa lazima kiwe kimehifadhiwa mahali yake, kilichoibwa kiwe chafika kima fulani, rubu dinar wa hakadha. Na hiyo zinaa nayo ni kama tulivyosema, yani hududi zote zile ambazo kwamba zimewekewa adhabu katika sheria zote zimewekewa uzito mpaka kufikia kufanywa. Ndio Sheikh amesema mpaka ifikie hali ya kwamba mtu aende akajitoe mwenyewe, bwana ya Rasulullah, mimi nimezini, na bado pia haitoshi. Rasulullah ambaye akafikirie kidogo, enda pengine wewe hukupata, pengine kitu hakikuingia, pengine fakhadtaha umeweka katikati ya mapaja mawili, pengine fikiria vizuri. Yani hizo zote ni kuonesha kwamba Uislamu unachunga mwanadamu. Ndio tukasema mara kadhaa kwamba makasid ya sheria yamekuja kuchunga mambo matano muhimu. Jambo la kwanza kubwa ni kuchunga nafsi, kwa sababu zote hizo zinazofanyika mpaka nafsi iwe salama. Hakuna ibada duniani kama nafsi ya mwenye kufanya ibada, hakuna. Hakuna akhlaqi duniani kama nafsi ya mwenye kufanya akhlaqi, hakuna. Hakuna mali duniani kama nafsi ya mwenye kuchunga mali, hakuna, wahakadha. Kwa hiyo zote hizi zinazoendelea msingi wake ni kuchungwa mwanadamu na nafsi yake isiangamie. Shukran sana Sheikh, Allah ibarik fik. Naam, tumemaliza nafikiri. Shukran. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.